Niangalie wote watatu kwa namna yao walivyokwenda. Wangapi hao wanataka kuchukua huyu mtu? Sogea hapo, unataka nafasi. Si unaona? Nakanyaga, Biblia inasema unakanyaga kama nge, si ndio? Mwana wa Mungu aondolewe huyu. Biblia inasema mchawi asifanyaje? Maisha yake yote mliyachezea yarudishe. Yarudishe haraka. Magari na maskani yote ninawanyang'anya. Rudishia. Rudisha. Rudisha. Huyu amefanya kilema hivi ni ili watu wapate maskani. Lakini kitendo cha kuvua shati hivi ni utajiri umeshaondoka kule kwa mloga apige nani. Unaona? Wamemfanya atembee hivi ili kwamba wawe matajiri. Yatanoku yote. Mganga mmoja anajua umekufa, una nguvu kwenye koromeo unaivunja. Hakuna uchawi utakaotembea tena kwa huyu. Hakuna. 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 Anateseka, anatakiwa oe, anatakiwa na kazi zake. Wamemloga kama wewe, wamekudhulumu. Umekuja duniani, Mungu amekupa vitu, amekupa pocket money. Maisha hata mshahara unaopata, kuna neema Mungu amekupa pocket money, kama vile mtoto anapoenda shuleni anapewa pocket money ya kutumia, tena nyingi sana. Usilie, endelea kufurahi, Mungu anatenda. Lakini unakuwa kama mtoto wa yatima. Sasa mwisho, sasa mwisho, hawa mwisho wao, hawa mwisho wao, hawa mwisho wao. Mganga wa Kisomali na wewe na kuzidi tena. Nguvu yenu na ishara yenu hamna. Biblia inasema hakuna silaha itakayosimama juu yenu. Mimi nina jina la Yesu, nina nguvu za Yesu, haisimami. Nani haisimami? Kaburi walilomchimbia huyu, napiga saluti bado sijaisikubali hiyo. Hata ujing'ate. Ndio maana kuna watu imekuwaje, anakuangalia unadunda, amekuloga, ameingia gharama, atang'ata kidole mpaka na nyama yake. Sema amen.